Naam, hujambo na karibu sana popote pale ulipo, ni kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika kazi itakuwa inaendelea. Mimi naitwa Juma Mohamed, nitakuwa hapa kwa ajili ya kuongoza kutazama habari hizi siku hii ya leo. Hii ni Channel 10 Plus, hii ni habari. Karibu sana uwe nasi. Tutaanza kutazama habari za kitaifa, sambamba pia zipo habari za kimataifa, bila kusahau upande wa habari za biashara na uchumi. Lakini kwenye upande wa habari za michezo na burudani tutaungana naye Esther Mtebe ambaye atakuja baadaye kuja kutuhabarisha nini ambacho kimejiri huko kuna kwa upande wa habari za michezo na burudani. Lakini kwenye upande wa tafsiri wa lugha ya alama niko na bibie Onesta Morel ambaye nitakuwa naye hapa mpaka tamati siku hii ya leo. Ungana nasi, lakini kuarifu kwamba una nafasi ya kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram tunapatikana kwenye ule ukurasa wetu ule wa Channel 10 Plus, lakini pia ukurasa wa Facebook, ukurasa wa Thread na ukurasa wa X pia unatupata vivyo hivyo kama at Channel 10 Plus Tanzania, na kunako YouTube pia huko pia unapata nafasi ya kutufuatilia mubashara katika YouTube channel yetu, bila kusahau pia kuandika arafa yako fupi. Karibu uwe nasi na tuanze taarifa yetu kutoka huko mkoani Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua maabara kuu ya kisasa ya kilimo iliyopo Mtumba jijini Dodoma, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya sikukuu ya wakulima, wafugaji na wavuvi maarufu kama Nane Nane ambayo kitaifa yanafanyika mkoani Dodoma. Maabara hiyo ni kwa ajili ya kufanya uchunguzi katika mnyororo mzima wa thamani wa mazao, ikiwa ni katika uchunguzi wa mimea, udongo, wadudu na uchunguzi wa sumukuvu. Mambo mengine yatakayofanyika katika maabara hiyo ni kuzalisha miche isiyokuwa na magonjwa na kuchunguza ubora wa mbegu kabla ya kumfikia mkulima. Tupate nafasi ya kumtazama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akizungumza katika hafla ya uzinduzi huo.
Ndugu zangu, kabla sijaja hapa leo asubuhi, nilitembelea maabara kubwa ya kisasa ya kilimo. Maabara ile ndani na vitengo 15 vitakavyokuwa vinapima na kuchunguza masuala mbalimbali ya kilimo, kuanzia afya ya udongo, labda maradhi ya mimea na mambo mengine mengi. Kuna maabara 15 zitakazokuwa zinatizama mambo mbalimbali. Lakini kitengo ambacho nimetembea ni maabara inayochunguza mbegu zinazokwenda kwa mkulima, au mbegu kabla haijapewa ruhusa ya kuzalishwa kwa wingi lazima ichunguzwe, ifuatiliwe na ipate ithibati ya maabara ili ikazalishwe, wakulima wapewe.
Hiyo ni taarifa kutoka Dodoma. Heri ya sikukuu ya wakulima kwa mkulima ambaye unatazama kwa sasa. Tuendelee kutazama habari hizo. Mtoto mchanga anayekadiriwa kuwa na umri wa siku moja mwenye jinsia ya kike ameokotwa kwenye choo cha shule ya msingi Kashato, manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Mwanahabari wetu Pasco Emmanuel Katona anatujuza undani wa taarifa hiyo.
Tukio hilo la kusikitisha limetokea tarehe 7 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 1:30 usiku baada ya mtu mmoja kwenda kujisaidia katika choo hicho na kutoa taarifa kwa jeshi la polisi.
Inaweza nikasema ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa hili tukio, ambao kimsingi tumezipokea taarifa tukiwa tunatekeleza majukumu yetu ya kila siku, tukaelekezwa kwamba yuko mtu ambaye ameingia katika choo hichi cha shule ya msingi Kashato akiwa anataka kupata huduma ya haja ndogo. Baada ya kuingia akakuta kuna mwili wa mtoto mchanga. Walipotupa taarifa, sisi tumekuwa watu wa kwanza kufika na tumeshuhudia mwili wa mtoto mchanga, na baada ya kupata uhakika kwamba uko ndani ya choo hicho, tumefanya juhudi za kutoa taarifa maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kupiga simu kuarifu jeshi la polisi, lakini zimamoto, ili kuja kuona tukio hili na kuchukua tahadhari juu ya yale yanayoendelea kutokea, lakini pia kuondoka na mwili huu. Kwa hiyo ni tukio ambalo kiukweli linasikitisha kwa sababu mtoto huyu bado mdogo kabisa na anaonekana hana muda mrefu, kama ni wa siku moja basi ni siku ya leo. Kwa hiyo tunaziomba mamlaka zijitahidi kutazama matukio haya.
Baadhi ya wananchi walioshuhudia tukio hilo wamesema kuwa wanamuomba mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda ajenge fensi kuizunguka shule hiyo ya msingi Kashato ili kuzuia matukio yanayojitokeza mara kwa mara.
Lakini hili tukio na huyu mama aliyefanya hivyo kweli kafanya vibaya, kumuua, kitendo cha kumuua mtoto, maana huyu mtoto alistahili kuishi.
Alafu isipokuwa na mazingira yenyewe sio mazuri, kwa sababu mazingira ya hapa inaonekana yako sehemu ya nani, ni sehemu kama vile ya baba hizi zimezunguka hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama mkurugenzi atatusikiliza atuwekee uzio, yaani inatakiwa hapa iweke uzio kwa ajili ya usalama pia wa watoto wetu wanafunzi wanaosoma.
Nikiwa kama mama, nimesikitishwa sana na kitendo hiki cha mwanamke mwenzetu kufanya tukio kama hili. Tunapata changamoto nyingi sana katika eneo hili, mauaji mbalimbali yanatokea, wamama wanafanyiwa vitendo vya ubakaji, lakini changamoto inatokana na mazingira halisi yaliyopo katika shule hii, kutokana na kwamba ni eneo ambalo la starehe. Kwa hiyo tunaomba mkurugenzi akisikia tukio hili atushike mkono wa mama kwa kutufanyia wepesi wa kupata uzio katika eneo hili.
Teresia Sanga ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Buzogwe na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kigoma kata ya Makanyagio Hasani Lumbwe walikuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo mwanamama huyu aliyefanya kosa hili kwa kweli ametusikitisha sana. Pia tunaomba serikali, kwa sababu eneo hili linapakana na maeneo yangu ambayo ni ya starehe. Eneo hili limekuwa na matukio ya kutisha, matukio ambayo hayafai. Watu wanabakwa hapa, watu wanauawa hapa. Leo hii watoto wanazaliwa wanatupwa kwenye vyoo hivi. Kwa kweli tunamwomba mkurugenzi afanye mabadiliko, awawekee watu fensi. Wakiweka fensi, matukio kama haya yatapungua katika eneo hili.
Majira ya saa 2 kasoro nimepigiwa simu na mwenyekiti mwenzangu wa mtaa jirani wa Buzogwe kwamba kuna askari polisi wamefika katika eneo la shule ya msingi Kashato ambayo ni shule yetu tunayoimiliki, kwamba kuna tukio nifike mara moja. Kwa kweli sikuchukua muda mrefu, nikawa nimefika hapa na polisi wakaniongoza kuingia ndani ya choo, wakanionyesha mwili wa mtoto mchanga ukiwa umetupwa akiwa tayari ameshakufa. Mtoto huyu inaonekana ni jinsia ya kike, na huyu aliyefanya hilo tukio kwa kweli siwezi kufahamu amefanya kwa makusudio gani, lakini kwa kuwa polisi ndio kazi yao, nadhani watapeleleza na hatua zingine za kisheria zitachukuliwa.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Katavi, naitwa Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.
Niendelee kukukumbusha kwamba watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hivyo tuna kila haki ya kuwalinda na kuwatunza. Kama hujatengeneza mazingira bora ya kuwa na mtoto, basi jitahidi sana kuvumilia. Nyakati bora zikifika utafanya hivyo. Kwingineko ni kwamba watu 6 wamefariki dunia mara baada ya ndege ndogo ya shirika la misaada ya matibabu kuanguka katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, kulingana na afisa wa eneo hilo. Ndege ya Kesina ilipaa kutoka uwanja wa ndege wa Wilson siku ya Alhamisi alasiri na ilikuwa ikielekea Hargeisa nchini Somalia. Ilianguka na kuwaka moto. Watu 6 wamethibitishwa kufariki dunia na wengine wawili kujeruhiwa baada ya ndege kuanguka katika eneo la makazi la Mwihoko katika kaunti ya Kiambu huko nchini Kenya. Kwa upande wa kamishna wa kaunti ya Kiambu Henry Wafula amethibitisha kwamba waliofariki ni pamoja na madaktari wawili na wauguzi wawili waliokuwa kwenye ndege hiyo pamoja na watu wawili wa kawaida waliokuwa eneo la tukio hilo. Nairobi, tukatazame taarifa nyingine ambapo watu wawili wa familia moja wamefariki dunia na bibi yao kujeruhiwa mara baada ya kupigwa na radi katika mtaa wa Bulola A, kata ya Buswelu, wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Taarifa ya jeshi la polisi mkoani humo imeeleza kuwa tukio hilo limetokea mtaa wa Bulola A, kata ya Buswelu, wilaya ya Ilemela, wakati bibi wa watoto hao Bi Grace Paul anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 52 akiwa anapika chakula cha mchana chini ya mti uliopo jirani na nyumba yao, ndipo tukio hilo la kupigwa na radi likatokea hapo. Polisi wamesema waliofariki ni Mwasi Michael Mwasi mwenye umri wa miaka 11, mwanafunzi wa darasa la 5 shule ya msingi Bulola, na Charles Michael Mwasi mwenye umri wa miaka 6, mwanafunzi wa darasa la 2 shule ya msingi Bulola, huku Bi Grace Paul mwenye umri wa miaka 52 akiwa anapatiwa matibabu katika kituo cha afya cha Buzuruga. Jeshi la polisi mkoani humo limetoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari hasa katika kipindi cha mvua zinazoambatana na radi na kukaa ndani wakati wa mvua na upepo mkali.
Tukitoka hapo tukatazame mzozo wa uko DRC Congo, ambapo mazungumzo kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 yaliyopaswa kuanza leo huko jijini Doha nchini Qatar yameahirishwa bila tarehe mpya kupangwa. Pande zote zinashutumiwa kwa kuvunja makubaliano ya awali. Tuungane na mwanahabari wetu kwa undani wa taarifa hiyo.
M23 wamesema hawatorejea mezani hadi wafungwa wao waachiliwe, lakini serikali ya Kongo inasisitiza suala hilo lijadiliwe ana kwa ana. Hakuna ujumbe uliowasili Doha kufikia leo. Wakati huo huo, mapigano mapya kati ya M23 na Wazalendo yameripotiwa Kivu Kusini na watu 4 wameuawa. Ndani ya mwezi mmoja hadi sasa watu 319 wameuawa na kundi la waasi la M23, wakiwemo wanawake 48 na watoto 19 katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Takwimu hizo zimetolewa na kamishna wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa UN Volker Turk, ambaye amesema kuwa mauaji hayo ni ya kutisha na yanapaswa kudhibitiwa haraka, ingawa kundi hilo la M23 limekanusha kuhusika na tuhuma hizo. Mimi ni Salma Shabani, hii ni Channel 10 Plus.
Asante msimulizi Salma Shabani. Turejee kutazama mzozo wa Israel na Palestina, ambapo Umoja wa Mataifa umesema unapinga vikali mpango wa Israel wa kupanua operesheni zake katika ukanda wa Gaza. Tuungane na msimulizi wetu pia kwa undani wa taarifa hiyo.
Msemaji wa umoja huo Farhan Haq amezungumza hayo mjini New York akipinga kwa nguvu zote ongezeko la machafuko katika eneo hilo. Taarifa za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa hadi sasa mzozo katika ukanda wa Gaza umesababisha vifo vya zaidi ya watu 60,000 katika kipindi cha miaka miwili ya mapigano. Haq aliongeza kuwa katika mazingira ya sasa ukiukwaji wa haki za binadamu unaendelea kutesa maelfu ya watu na kuna hatari ya vifo zaidi endapo mzozo huo utaendelea. Kauli hizi zinakuja baada ya Baraza la Usalama la Israel kuridhia mpango wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuukalia ukanda wa Gaza. Nikisalia Marekani ni kuwa serikali ya Marekani imejenga kituo chake cha kwanza kikubwa cha kuhudumia wahamiaji katika kambi ya jeshi la Fort Bliss jimboni Texas karibu na mpaka wa Mexico. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, hatua ya awali ni kuwapatia hifadhi wahamiaji 1,000 kuanzia mwezi huu katika kituo hicho kilichopewa jina la Camp East Montana. Pentagon imesema kituo hicho kitapatiwa upanuzi katika wiki na miezi ijayo ili kutoa huduma za malazi na vitanda kwa wahamiaji 5,000, hatua inayolenga kupunguza msongamano kwenye maeneo mengi ya mpakani. Mimi ni Yakini Mwakatobe, Channel 10 Plus.
Asante msimulizi Yakini Mwakatobe. Tuelekee mkoani Lindi ambapo wananchi wa manispaa ya Lindi na viunga vyake wameanza kupata huduma ya maji safi baada ya kukamilika kwa ukarabati wa bomba la maji lililopasuka takriban siku 9 zilizopita, huku wakiishukuru serikali na mamlaka ya maji safi Lindi mjini kwa maana ya LUWASA kwa kazi kubwa ya kurejesha huduma hiyo kama awali. Tuungane na Ahmad Nandonde ambaye anatuhadithia taarifa hiyo.
Wakizungumza na waandishi wa habari waliopiga kambi katika eneo la Mtange, wananchi hao wamesema kurejea kwa huduma hiyo ya maji ni faraja kubwa kwao, kwani wanakwenda kuondokana na adha ya kununua maji kwa gharama kubwa, ikiwemo matumizi ya maji yasiyo salama.
Kulikuwa na changamoto za kuziba hizi bomba, sasa hivi zimefanywa marekebisho, maji yanatoka na foleni zimepungua. Angalizo ninalotoa kwa mamlaka, ile miundombinu ambayo inaonekana kwamba ina udhaifu, tunaomba serikali ijitahidi itubadilishie.
Tumepata matengenezo mazuri katika swala zima la upataji wa maji kwa wakati, maana maji ni uhai.
Najisikia raha kama yakiendelea vizuri kweli, maana msitudanganye siku mbili, baada ya wiki maji hakuna.
Mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi Lindi mjini, Mhandisi Juma Sudi, amesema ofisi yake itaendelea kusimamia majukumu yake ipasavyo ili kufanikisha azma ya serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani.
Kazi haikuwa rahisi, lakini tunashukuru wananchi waliweza kutuvumilia na mpaka hapa tunaongea, sehemu kubwa ya wananchi wameanza kupata huduma ya maji na wengine wanaendelea kupata. Tunaamini mpaka ikifikia leo jioni au kesho asubuhi, maeneo yote yatakuwa yamefikiwa na huduma ya maji, na hii kero ambayo ilikuwa inawasumbua wananchi wa Lindi Itakuwa imeisha kabisa.
Akiwa katika eneo la Mtange palipofanyika ukarabati huo, mkuu wa wilaya ya Lindi Bi Victoria Mwanziva anaiagiza RUWASA kufanya uchunguzi wa kina juu ya ubora wa vifaa vilivyotumika kutekeleza mradi huo, ikiwa ni miaka 3 tu tangu ulipozinduliwa.
Mradi wenyewe tunaokagua leo uliopata changamoto, gharama yake ni bilioni 32. Haujamaliza hata miaka 3 mradi wetu. Mheshimiwa Rais alileta pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba manispaa ya Lindi tunapata maji toshelezi, lakini leo tunapata changamoto. Uchunguzi ufanyike, ubainike, je, mkandarasi alituletea vifaa ambavyo ni hafifu? Je, katika ulazaji kulikuwa kuna changamoto? Tufanye maintenance mara kwa mara ili kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi na salama. Tunapopata changamoto tutoe taarifa kwa umma.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Lindi.
Ahmad Nandonde, taarifa yake inatupeleka kuangaza habari nyingine ambapo zaidi ya shilingi bilioni 35.23 zinatarajiwa kutumika katika ujenzi, katika utekelezaji wa mradi wa usambazaji wa nishati safi ya kupikia katika jeshi la magereza nchini, ambapo kati ya kiasi hicho cha fedha zaidi ya shilingi bilioni 26.57 sawa na asilimia 75 zitachangiwa na wakala wa nishati vijijini REA na kiasi kingine kitachangiwa na jeshi la magereza Tanzania. Tuungane na mwanahabari wetu kwa usimulizi zaidi wa taarifa hiyo.
Akitoa taarifa za utekelezaji wa mradi huo wakati wa usambazaji wa mitungi ya gesi yenye ujazo wa kilo 15 kwa watumishi wa jeshi la magereza wa mkoa wa Singida, mtaalamu wa jinsia na nishati wa wakala wa nishati vijijini REA Dr. Joseph Sambali amesema mkataba wa utoaji ruzuku kwa ajili ya kuwezesha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa magereza yote Tanzania bara ulisainiwa mwezi Septemba mwaka jana.
Mkataba wa ruzuku kwa ajili ya kuwezesha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa magereza yote nchini na utekelezaji wake ulianza rasmi Disemba 2024 na gharama za mradi ni bilioni 35.23 ambapo wakala wa nishati vijijini umechangia asilimia 75.4 ambayo ni sawasawa na bilioni 26.57.
Lengo la ziara hii kama tulivyoambiwa kupitia taarifa iliyowasilishwa ni kufanya uzinduzi wa ugawaji wa mitungi ya gesi ya kilo 15 na ikiwa na majiko ya sahani mbili, ikiwa ni complete set tunaita starter pack.
Akimwakilisha mwenyekiti wa bodi ya wakala wa nishati vijijini kukabidhi mitungi hiyo kwa watumishi wa jeshi la magereza mkoani Singida, mkurugenzi wa bodi ya nishati vijijini Mhandisi Sofia Mgonja amesema ifikapo mwaka 2034 asilimia 80 ya Watanzania wote wawe wanatumia nishati safi ya kupikia.
Ameibeba hii agenda mwenyewe kwamba ikifika mwaka 2034 wananchi wote wa Tanzania asilimia 80 wawe wanatumia nishati safi ya kupikia.
Tunaona wenzetu wanakabidhiwa nini majiko. Sasa sisi Singida hii zamu itafika lini?
Na tumeachana na swala la kuni tena. Kwa hiyo tunapata chakula kinaiva kwa wakati na kwa muda sahihi.
Ripoti kutoka mkoani Singida, Jumbe Ismail wa Channel 10.
Asante Jumbe Ismail kutoka mkoani Singida. Kama na kwanza unaungana nasi, hii ni habari kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi naitwa Juma Mohamed, bado niko na Onesta Morel katika upande wa tafsiri ya lugha ya alama. Niendelee kukumbusha kwamba una nafasi ya kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kufuatilia matangazo haya mubashara kupitia YouTube channel yetu kwenye ukurasa ule wa YouTube wa Channel 10 Plus. Ongezeka kwenye familia, alafu uendelee pia kuburudika na kila update inayowekwa humo kwenye YouTube channel yetu ya Channel 10 Plus. Kwingineko ni kwamba Watanzania hususan wadau wa maendeleo wameshauriwa kuiwezesha asasi za umma na binafsi zilizopo nchini ili ziepuke kutegemea wafadhili kutoka nje ya nchi ambao wamekuwa wakitoa misaada kwa masharti mbalimbali ikiwemo yanayobomoa badala ya kujenga maadili ya Kitanzania na Afrika kwa ujumla. Wadau hao wamebainisha hayo wakati wakikabidhi pikipiki na fedha taslim kwa uongozi wa wasaidizi wa kisheria katika manispaa ya Moshi, huku rai ikitolewa kwa ajili ya ulinzi wa mtoto dhidi ya ukatili wa kingono na kuhimiza maadili bora ya jamii. Tupate nafasi ya kutazama na kusikiliza.
Misaada ya nje ya nchi mara nyingi imekuwa inaungana na vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo angalau misaada ya ndani ya nchi ni ile ambayo inagusa jamii hiyo hiyo ambayo inakutana na changamoto. Ninadhani katika hii misaada ya ndani ya nchi itakuwa ni muhimu zaidi kuliko ya nje ya nchi, kwa sababu inaangalia na hawa watu wa ndani ya nchi wanajua kwamba hizi changamoto ziko wapi kwenye jamii inayowazunguka. Lakini hii ya nje ya nchi mara nyingi tumekuta tukiona kwenye mitandao mingine inakuja na vitabu vya ajabu ajabu, sijui mambo, taarifa ambazo zinaweza zikawa zaidi zinaongeza lile tatizo.
Hata tukimshukuru kwamba kazi hizi tunazifanya kwa kujitolea sisi, hatuna mishahara kwamba tuna mishahara. Kwa hiyo ndio maana tumethamini sana na ni hii pikipiki ambayo ametukabidhi, tukaona kabisa kwamba ni mchango mkubwa sisi kwetu kwa kutatua tatizo. Leo unapokea taarifa pale Rau kwamba iko changamoto, mtoto amefanyiwa ukatili, muda wa kufika pale unakwisha, na unapofika pale unakuta hata ule utaratibu wa ushahidi umefanyaje, umemalizika. Lakini ukiwa na chombo cha usafiri utakimbia haraka, utafika kwa wakati.
Tangu kuanzishwa kwa mradi huu, shirika limewafikia wanajamii wapatao 22,500 kupitia elimu ya sheria, elimu kwa watoto wa shule za msingi na sekondari wapatao 8,600, elimu kwenye vikundi wanajamii wapatao 720, elimu kupitia vyombo vya habari watu 18,000. Kwenye huduma ya msaada wa sheria kwa mwaka tumewafikia wanajamii 142.
Kwa hiyo sasa wito ninaomba sana kwa yoyote mwenye chochote asaidie. Ukitaka kununua pikipiki, ukitaka kununua bajaji, tunakuomba, itatusaidia sana kufanya hii kazi. So ni kazi hatarishi sana. Angalia hao wanatoka mpaka mahakamani, wanasimama na mahakama, yaani wakitetea bila kuogopa nyumbani kwake atavamiwa au atafanyaje. Hawana ulinzi bali ya Mungu anawasaidia. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kama mwenyekiti wa bodi ya Washemom.
Changamoto ambayo tunaipata sasa hivi ni kwamba inapofikia swala zima la ushahidi, kwa sababu mtoto aliyefanyiwa tukio ndo shahidi wa kwanza mahakamani, lakini inafikia wakati watoto wanashindwa kutoa ushahidi kwa sababu wale ambao ni walezi ambao wanawasimamia kwa makusudi wanakuwa wanaharibu hizi kesi za.
Haya, kwingineko tunaarifiwa kuwa shirika la afya duniani WHO limetangaza kuwa takriban watu 100,000 nchini Sudan wameambukizwa ugonjwa wa kipindupindu tangu mwezi Julai mwaka jana. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema Sudan inakabiliana na changamoto kubwa ikiwemo baa la njaa na mlipuko wa magonjwa mbalimbali, huku kipindupindu kikiendelea kusambaa katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari wa Umoja wa Mataifa AKANU uliofanyika mjini Geneva nchini Uswizi, Dr. Ghebreyesus amesema kuwa kampeni za chanjo dhidi ya kipindupindu zimefanyika katika majimbo kadhaa ikiwemo mji mkuu wa Khartoum ili kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huo. Tukitoka hapo tuelekee kule visiwani Zanzibar ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu Zanzibar imesema kuwa imetenga kiasi cha fedha shilingi bilioni 35 za Kitanzania kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wanafunzi watakaojiunga na elimu ya juu takribani 4870. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi mtendaji Bodi ya Mikopo Zanzibar Umrat Suleiman Mohamed ameeleza hayo ikiwa ni baadhi ya mafanikio ya sekta ya elimu chini ya serikali ya awamu ya 8.
Bodi ya mikopo imepata jumla ya bilioni 35 kwa ajili ya kukopesha wanafunzi kwenda vyuo vya kati na vyuo vikuu. Na kwa bajeti hii sasa itatuwezesha kuchukua wanafunzi wapatao 4877, hatua ambayo ni hatua kubwa sana kwa kweli, ukiachia mbali wale wa diploma. Na idadi hii itajumuisha wote wa ndani ya nchi pamoja na wa nje ya nchi. Lakini pia kuna watu ambao tunawaita wa top up, pia wataingia hapa. Top up ni wale wanafunzi ambao wao walipata mkopo wa Jamhuri ya Muungano, lakini wao wataongezewa kile ambacho hakikutimia, ndio tunaita top up.
Aidha, mkurugenzi huyo wa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu Zanzibar anasema bodi imeanzisha dirisha jipya la kutoa mikopo ngazi ya diploma.
Katika awamu hii pia tumeanzisha Dirisha la March intake kwa ajili ya diploma, awali ilikuwa haipo hii. Kwa sasa hivi wale wanafunzi ambao wanamaliza form 4 hawawezi kwenda form 6 na lakini hawana uwezo wa kuendelea na chuo, kuna dirisha maalum wao wanakwenda diploma.
Kuhusu utekelezaji wa ilani ya uchaguzi 2020-2025, amesema bodi imefanikiwa kutoa mikopo kwa wanafunzi 7,000 kulingana na maagizo ya ilani ya uchaguzi ya 2020-2025.
Kwa ilani hii mpya ya 25 mpaka 30, kwa kweli tumejipanga vizuri sana. Tunatakiwa tuvuke sasa mpaka wanafunzi 20,000. Mimi niahidi tu kupitia forum hii, hii ilani tutaifikia kwa asilimia hata 200.
Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Naam, asante Juma Kasim na kwa taarifa yake, na tuhitimishie habari za kitaifa sambamba na habari za kimataifa. Bado mimi naitwa Juma Mohamed, niko hapa na Onesta Morel. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja kuangaza habari za biashara na uchumi.